Mawili matatu.
Mambo kwanza
Kweli corona COVID-19 uviko wa 19. Ye, iloko makini. Sikia mchumba.
za saizi kwanza.
Nzuri kweli, sisi mabantu lazima tusalimiane. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, haja ndogo napata, haja kubwa napata, alhamdulillah. Haya na wewe mwenzangu.
Mimi sijambo, ila nashangaa yote ya nini, mimi na haraka.
Sawa, haraka yako sawa, lakini utapoteza baraka. Haraka haraka inaga baraka. Mimi nina mazungumzo muhimu, tena sio mazungumzo ya kijinga jinga, ni mazungumzo ya kujenga maisha mimi na wewe.
Unajua unanichanganya.
Ndio.
Mimi na haraka zangu. Wewe unaniambia mara mazungumzo ya kujenga maisha, mara mazungumzo muhimu. Hebu nenda kwenye point.
Kwenye pointi nakupenda. Kwenye pointi nakutaka. Kwenye pointi nataka uwe mke wangu. Nataka nikununulie gari. Haiwezekani mtoto mzuri wa hivi alafu natembea na miguu jamani. Si aibu hiyo tena, nantia aibu mimi haki ya Mungu.
Ah, wewe unatembea na kichwa.
Sawa, bora mimi si mwanamume, no problem. Mtoto wa kike unatakiwa uwe na gari yako nzuri kabisa huko, mtoto kwa raha zako. Habari ndio hiyo.
Wewe unanishangaza. Mimi nina haraka zangu. Tu umenisimamisha, tushasalimiana, mimi nataka kuwahi, wewe unaniambia mara mazungumzo muhimu, mara mazungumzo ya maisha. Maisha gani unayozungumzia wewe kwa mfano?
Mimi maisha, yani maisha nataka nikutengenezee wewe maisha mazuri, kwa sababu hivi ulivyo haiwezekani utembee na miguu. Nataka nikununulie gari mtoto uwe utembelee makalio kwa raha zako. Habari ndio hiyo.
Wewe unatembelea kichwa.
Licha hiyo mimi mtoto wa kiume sina shida, kokote natembea tena baskeli, lakini mtoto wa kike uzuri ulionao hivi, alafu Mungu alivyokuumbaumba hivi, jamani, kweli jamani, yeah. Ila kwa kweli utembee na miguu kweli jamani, mrembo.
Kwa unataka kununulia gari?
Nielewe basi, ndo maana yake. Nikununulie gari mrembo upate la duniani na utembelee makalio. Najiweza. Nielewe basi baby.
Sawa.
Au sio? Umenielewa vizuri? Ubariki.
Naona huyu muuza duka. Au hapa ni dukani.
Hapana, huyu mama hapo kuna hela kidogo nataka nimkope ili tuweke mambo mazuri. Ndio maana
Wewe ulivyotoka nyumbani umeniagaje? Ulisema unaenda kukopa hela, ulisema unaenda kukopa unga.
naenda kukopa unga, lakini bahati nzuri mama kidogo kama anamjua jua, yani kama anamjua jua ndio tunafahamishana. Bahati nzuri nataka nimkope hela naye kidogo tufanye maisha. Mama ana hela usimuone. Mama ana hela huyu. Yeah, ila bebe nango.
We mzee wewe. Cheki mijicho ulivyokutoka kama umepigwa ngumi ya roho.
Yeah, shakuwa hayo tena.
Wewe huyu nani?
Dada samahani. Unijui sikujui.
Eh?
Huyu mimi mume wangu. Sawa, tumeamka leo vibaya. Mke wangu ngoja tukafanye mipango ya kula, nikakope japokuwa unga tuje kupata riziki. Nashangaa na staajabu kumkuta hapa kasimama na wewe. Vipi, mbona mimi sikuelewi?
Ah, we baba wewe. Sio wewe uloniambia, ulonisimamisha hapa, maana saizi ningekuwa nishafika hata Buguruni. Sio wewe ulonisimamisha hapa ukaniambia unataka kunitengenezea maisha, wewe kunipa maisha yale expensive, mara nitembelee gari, mara sijui nitembelee matako, mara sijui nitembelee nini. Sio wewe.
Taratibu basi na wewe.
Taratibu ya nini? Taratibu ya nini mzee wewe usiokuwa na haya, mzee mzima? Wewe umeniambia una familia?
Yeah.
Si umeniambia una familia? Ye nini?
Dada basi, yeye mwenyewe hana baskeli wala mkokoteni, utamtengenezea maisha atembelea magari.
Toba.
Hivi wewe mume wangu kila siku unataka tugombane design gani?
Huyu anataka kutu
Kutugombanisha wapi wewe? Tabia yako kila siku mimi nakukataza hivi kwa nini?
yeah. Taratibu taratibu.
Hivi mimi nimepungukiwa na nini? Hebu nitizame. Eh? Au kwa huyu mnene mimi mwembamba?
Hapana mama.
Eh? Hebu niangalie kwanza mimi kasoro yangu nini?
Yeah. Uko vizuri kuliko ni.
Sasa kitu kinakufanya unanitongoza mie nini?
Taratibu unapiga piga kelele majirani.
Wewe mzee, muda mwingine uwe na aibu, wewe mtu mzima. Hapo ulipo ushakuwa mtu mzima.
Mtu mzima.
Kwa hiyo tulia na familia yako.
Mtu mzima. Yeah.
Kingwendu.
Yeah.
Usipenda umesafiri wewe kusema umeenda nani huko Bagamoyo, hapa Bagamoyo.
Jamani, leo nimefumaniwa leo, kazi ninayo leo.
Yaani kila nikikupigia simu baba wewe niko yaani bado biashara sijaenda sawa. Ina maana hapo unafanya biashara.
Bani, kazi leo ninayo leo. Lakini ngoja ngoja kwanza.
Yaani siamini sasa. Amna, sio ningoje. Ningoje nini unachotaka kunidanganya hapa sasa hivi nini?
Msinichanganye. Kwanza mimi dini yangu, nisikilize kwanza.
Mzee wewe, usokosa haya wewe, umeniacha na familia nyumbani.
Nisikilize, mimi mumeo sawa.
Haya, ongea.
Dini yangu kwanza inaruhusu kuoa hata wanawake wanne. Kitu gani?
Ha?
Dini yako
Msinichanganye.
Usiku wa watu wanne.
inakuruhusu kwa wanawake wanne.
Nyie vipi nyie?
Ukiwa na hela, una hela wewe.
Mtakunichanganya. Hela nipate wapi?
Cheki shati ulovaa tu hapo, wenzako wanavalia shamba eti nataka na wanawake wanne.
Hata kama sina hela, hata kama sina, utanivumilia kimaisha, hata kama sina hela, naweza kuota wake wanne.
Wanawake wanne hiyo kwio.
Usijipe ujasiri.
We.
Mimi nina njaa, unaenda kunikopea unga, wewe kunikopea unga.
Naenda kukopea chips mayai.
We mzee, wewe sikiliza.
Kwanza huyu nani? Subiri kwanza, maana hapa naona sura ngeni ngeni hata sielewi hapa.
Mama yangu.
Nakusubiri ukakope hilo gari uniletee. Tazama mimacho ile.
Mama yangu.
Hapo hujanijibu. Yule aliondoka nani? Huyu nani? Na mimi nani?
Huyu mama watoto naishi naye, we kimada. Yule naye mke wa pili.
Mimi kimada. Mimi kimada Kingwendu.
Huyu mwenyewe we kimada.
Mimi kimadako.
Wa pili. Kimada namba 3.
Yaani yule kaondoka alichipoti wako na mimi nakwambia hivi nina njia hata ukanikopee unga usinitanie mimi hapa sasa hivi.
Jamani, dunia sasa hivi wanawake sasa hivi wenye ndoa zao tunaitwa michepuko. Nimekoma. Kwa staili hii sasa hivi na sisi tutatafuta madanga.